Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AN-NUUR Online TV, nikukaribishe tena siku nyingine tena tukiwa na afya nzuri kabisa katika wasa wa kutazama mwanamke na jamii. Kipindi hewani mwanamke na jamii, na leo tuko naye kama kawaida mama yetu katika imani Bi Khadija Ahmad, ambaye tuna mwendelezo wetu wa wanawake wema, na siku hii ya leo tutamwangalia mwanamke mwingine mwema ili basi tupate kujifunza kina mara moja ama nyingine. Naitwa Nasra Pembe, tuwe sambamba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tena tunaendelea na kipindi chetu cha kuongelea wanawake wema waliopita kabla yetu. Lengo lake kubwa na sisi tufate nyayo zao. Kipindi kilichopita tulimzungumzia Balkis na leo tutamzungumzia Fatuma binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Binti huyu ni mtoto pekee wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyebakia katika uhai wake. Yaani watoto wake wote sita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walifariki, akabakia Fatuma peke yake. Huo ndio mtihani Mwenyezi Mungu alikuwa amempa, mpaka makafiri wakawa wanamcheka, wanamwambia wewe tayari umeshaondokewa na rehma, huna tena jina. Yaani watoto wako wote wanaume wameondoka, mtoto wa kike hana jina, haleti ukoo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuliza kwa kutuletea aya mbalimbali za kumwambia hapana, wewe hujakatikiwa na jina, badala jina langu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala nalofuata ni la kwako. Kwa hiyo alibakia Fatuma peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpenda sana Fatuma, na kilichofanya ampende mwanawe huyu mtoto alikuwa ni mtiifu sana katika dini. Yaani alishika dini vizuri na akawa anaifuata kimatendo. Si kwamba alibaki peke yake akadekezwa, hapana. Alifundishwa dini na akawa anaitenda, anaitekeleza vizuri. Lakini kingine alikuwa anamtii sana mume wake Ali bin Abi Talib. Huyo Ali ndiye alikuwa mume wake, lakini Ali hakupata shida kwa Fatuma. Mara nyingi ilikuwa ni kheri na amani na salama, alikuwa anamtii sana. Lakini babake kila mara alikuwa anamuhusia. Yaani akienda kwa babake basi anachopata ni usia kutoka kwa baba yake. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimpenda sana Fatuma, na kilichomfanya ampende ni sana na dini. Kila anachoelezwa cha dini basi moja kwa moja anakifuata. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamuhusia sana mwanawe akimwambia, ya Fatuma, i'mali, tenda mwanangu yalikuwa mazuri. Usitegemee kwamba mimi nikishafika akhera ukasema mimi ni mtoto wa Mtume. Hapana. Mimi katika uhai wangu hapa duniani sema chochote kilicho ndani ya uwezo wangu nitakusaidia. Lakini tukishafika akhera kila mmoja sha'nu yughnihi, anakuwa na la kwake lenye kumshughulisha. Kwa hiyo ukitaka msaada hapa duniani basi chenye uwezo nacho nitakusaidia, lakini ninachokuhusia fanya mazuri. Fatuma, fanya kila unaloona ili na la kheri, fanya. Siku moja Bibi Fatuma alikwenda kwa baba yake. Kipindi hicho amezaa watoto wawili pacha, Hassan na Hussein. Akamwambia baba yake, baba, wewe unaweza kupata watumwa, naomba unisaidie mtumwa mmoja kwa sababu nyumbani kwangu shughuli zimekuwa nyingi, nisage shairi, watoto ni wawili, huku na huku, yani mazunguko yamekuwa ni mengi. Kama alivyosema mwanzo, babake hakuwahi kumdekeza isipokuwa alikuwa anamfundisha zile taratibu za maisha. Akamwambia Fatuma, mwanangu, hutaki kupata thawabu kila wakati kila unachokifanya? Akamwambia nielezee vizuri. Akamwambia kila unachokifanya katika nyumba yako, tia nia ni sadaka, basi Mwenyezi Mungu atakulipa malipo makubwa. Labda kama unafagia, labda unafua, labda unapikia watoto, unachofanya chochote katika nyumba yako, eka nia ya sadaka, basi itakuwa ni malipo kwako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fatuma pale pale akarizika na akaondoka nyumbani kwake, akaendelea kufanya zile shughuli zake mbalimbali bila kutaka msaada kutoka kwa mfanyakazi. Lakini kama nilivyosema, binti huyo alikuwa ni mtiifu sana katika dini sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam Katika hadithi yake ndefu siku moja alimuelezea na akituelezea na sisi, anasema nitachukua kipande ambacho kinaendana na mada yetu tu. Hadithi ni ndefu na ni nzuri, lakini nitakata kipande kidogo ambacho kitaendana na mada yetu. Mtume alisema, waman batta bihi amaluhu, yoyote ambaye matendo yake hayakumuingiza peponi, yani hakutenda matendo mazuri yakamsababishia kumuingiza peponi, lam yusir bihi nasabuhu, basi na nasaba yake haiwezi kumuingiza peponi. Haya maneno Bibi Fatuma yalimwingia sana, kwamba wewe kama utakaa hufanye matendo mazuri, halafu imefika siku ya Kiyama yale matendo yako hayajakuvusha kukuingiza peponi, usitegemee nasaba yako. Nasaba kinakuwa ni hapa duniani kwamba utaitwa ni mtoto wa fulani, labda ni mtoto wa rais, ni mtoto wa mbunge, ni mtoto wa waziri, lakini nasaba hiyo ukiondoka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imeshakatika. Kinachoangaliwa ni wewe na amali zako. Waman battaa bihi amaluhu, yoyote yule ambaye amali yake haikumvusha ikamuingiza peponi, lam yusri bihi nasabuhu, na nasaba yake haiwezi kumvusha. Kwamba bwana huyu ni mtoto wa mtume, sasa amali kweli hazijamvusha, lakini cheo cha baba yake Mtume alikata hapa hapa akasema hicho hakitokuvusha. Kwa Bibi Fatuma akawa anazidi kukazana kufanya mambo ya kheri mbalimbali, na alifanya kweli kweli. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika sakaratul maut, roho inataka kuhama katika kiwiliwili, akawa anahangaika mpaka anamwambia Mwenyezi Mungu, nijalie nipunguzie sakaratul mauti. Basi bila akihangaika, Fatuma anamfuta jasho katika paji lake la uso, analia Fatuma kwa kuona babake anahangaika. Babake anamwambia hapana, baada ya maumivu haya mimi nitakuwa sina tena maumivu. Lakini Fatuma roho inamuuma, babake anahangaika kuna huku. Basi mwisho akamwita akamwambia, njoo kunong'oneze kitu mwanangu. Fatuma akasogea kwa baba yake, pale pale kuna watu wengi waliozunguka, akamwambia baada ya kufa mimi unayefuata ni wewe. Anaonekana Fatuma anacheka. Maneno mazito kwamba nikishamaliza kufa mimi, katika hao tuliozunguka wote hapo unayefuata ni wewe. Lakini Fatuma akafurahi na akapata moyo. Hii ni kutokana na nini? Namna anavyojiandaa kila siku, namna alivyojiweka karibu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikampa nguvu kwamba baada ya kifo cha babake ndo akawa anatenda zaidi mambo ya kheri, kwamba anajua muda wowote anayefuata hapa ni mimi. Na kweli baada ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bibi Fatima aliishi ndani ya miezi 6 tu, tayari naye akawa ni mwenye kuondoka. Fatuma tuna mengi kujifunza kutoka kwake: utiifu wa mume, nyumba yake aliitunza vizuri, watoto waliwatunza vizuri, na akifanya vile moja kwa moja akili yake ni kwamba ninapata malipo kutoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kingine, Fatuma hakutegemea cheo cha baba yake, wala hakujibweteka kwamba baba yangu mimi ndiyo mtume wa Mwenyezi Mungu akakaa tu, bali alitenda na alitenda na alitenda zaidi. Akawa anajisukuma sana katika kufanya mambo ya kheri mbalimbali. Kila akifanya anaona kama vile hajafanya, kila akifanya anazidisha kufanya. Na ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alihisi kwamba mtoto wangu huyu atakuwa ni mtoto wa kheri, na moja kwa moja na kama vile alikuwa anamtabiria kwamba ni katika watoto wema kabisa. Na ndio maana akamwambia nikiondoka mimi unaifuata wewe. Na Fatuma hilo halikumvunja nguvu kwamba subhanallah ndio kifo kimenikaribia, bali ndio alizidisha ibada, akazidisha kheri, akazidisha mambo mbalimbali ambayo ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili akiondoka aondoke vizuri. Tuna mengi kujifunza kwa mama huyu. Mojawapo, tusitegemee vyeo tulivyokuwa navyo au vya wale wakubwa wetu, labda baba yako, mama yako au yoyote katika familia. Tegemea matendo yako. Alikuwa anaambiwa i'mal ya Fatima, tenda ya kwa kheri mwanangu Fatima, fanya. Hakuna mtu yoyote atakayekusaidia siku ya Kiyama. Kila mmoja atakuwa na yale aliyokuwa ameyabeba kutoka hapa ulimwenguni. Yaani kwa umeyafungasha ndo hayo hayo kutoka kwenda nayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, niwahusie na kuihusia nafsi yangu, na sisi tumuigize Mama Fatuma kwa upande wa familia, waume, watoto na ndugu na jamaa, tuwatizame vizuri kwa kutegemea malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sisi wenyewe binafsi, kila mmoja ashughulishwe na dini yake kila mara. Ukiamka mpaka ikifika jioni, jiulize, tangu asubuhi Yapi nimeandaa kwa ajili ya kaburi langu? Sababu kaburi lina viza vingi sana, lakini kiza cha kwanza tunasema ni yale mavazi Muislamu anaovishwa, anakuwa ameingizwa katika kiza, maanake amefungwa, hamna sehemu ambayo iko wazi. Lakini kingine ni kile kiza cha kaburi lenyewe. Kaburi lina kiza kikubwa, na kiza cha tatu usiku unapoingia maana vinazidi kuongezeka. Lakini kiza cha nne kitakuwa ni pale ambapo umeondoka, huna matendo ya kheri, labda hukusoma Qur'ani, hukufanya mambo mazuri, basi vile viza vya kaburi vitazidi kuongezeka. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, hesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa siku ya Kiyama. Na mwanadamu Mwenyezi Mungu anasema balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajijua vizuri sana. Ukiamka umetenda matendo mazuri ya ambayo ni ya kheri, lazima utajisikia kwamba alhamdulillah, leo kama kuna kitu nimekifanya. Na ukawa umekaa kutwa nzima hujafanya jambo lolote la kheri, vile vile utajiona ule uzito uliokuwa nao. Kwa tutendeni mambo ya kheri ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutusaidia na kutuhurumia. Na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule anayejilazimisha katika ucha Mungu. Bibi Fatuma kwa kweli alijilazimisha sana, akafanya ucha Mungu wa hali ya juu, akafanya matendo ya kheri mengi sana ambayo mpaka leo hii tunamkumbuka kwa utiifu wake, kwa mambo makubwa aliyoyafanya, lakini kuwa karibu na baba yake na kumhudumia kwa kile chukua anakiweza. Alimpenda sana baba yake, alimpenda sana mzazi wake, na sisi wenye wazazi basi tujitahidi kuwa nao karibu na kuwatendea mambo mbalimbali ya kheri, kwa sababu ndio baraka kubwa mtu unaipata kutoka kwa wazazi wako. Mzazi akikuridhia kwa yale mazuri unamfanyia, vile vile utakuwa na wewe umemuiga Mama Fatuma kama vile alivyofanya, insha Allah.
Mtazamaji wa An-Nur Online TV, natumai utakuwa umeelimika kwa kisa hiki kwa siku hii ya leo ambacho kimetolewa na Bi Khadija Ahmad, ambapo alikuwa anamzungumzia mwanamke mwema Bi Fatma mtoto wa Mtume. Funzo ambalo tunalipata kwa siku hii ya leo ni kuona hali ya kwamba Fatma alikuwa anafanya ibada kidhati. Baba yake alikuwa anamshauri sana, mwanangu usitegemee ubini wangu, mwanangu usitegemee mimi ni mtume alafu wewe ukauchukulia ule utume wangu mimi kwa ajili ya kama kumbeba mwanae. Lakini Fatma alifanya hivyo, kila kitu ambacho baba yake alimwambia alikifanya kwa dhati, kwa sababu alijua mbele ya safari itakuwa lazima awe yeye kama yeye. Kwa hiyo tunapata funzo hapo hata katika maisha ya kawaida. Mtazamaji, unatakiwa uishi wewe kama wewe, fanya yale matendo mema wewe kama wewe, usitegemee baba yako fulani, baba yako fulani atakuinua baadaye. Kwa hiyo tunaangalia Fatma alikuwa anafanya ibada zake kwa imani zote na kwa kutegemea yeye atapata malipo kwa Mwenyezi Mungu. Na pia vile vile baba yake alimwambia, mimi baada mimi siku hii ya leo nakufa, lakini anayefuata katika watu wote tuliokuwa hapa ni wewe. Lakini Fatma aliona ile ndo fursa ya kupata kufanya mema zaidi. Na wewe nakusii mtazamaji kuendelea kufanya mema, kwa sababu ndiyo kitu ambacho kitatusaidia mbele ya haki. Naitwa Nasra Pembe, mpaka wakati mwingine, asante.